Baba, nikiwa mkubwa nataka niwe diwani wa Buhongwa.
Ndo usome kwa bidii sasa.
Naitwa Afande Daki kutoka kituo cha kati. Mr. Eddie, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Unatuhumiwa kwa uuzaji na usambazaji wa madawa ya kulevya.
Una uhakika gani kama mimi ninaifanya hiyo biashara afande? Au ndo kuchafuliana majina?
Mume wangu, ni kweli kabisa unafanya hiyo biashara. Na hawa maaskari sio kwamba wamekuja wenyewe tu, nimewaita mimi hapa. Askari, nina udhibitisho wa kila kitu kwamba mume wangu anafanya hiyo biashara. Ngoja nikuletee.
Mke wangu, kwa hiyo umeamua kunichomesha. Nimekukosea nini kikubwa hicho? Au kipi ambacho umewahi kuhitaji kwangu nikakunyima?
Sio kwa ubaya mume wangu. Kumbuka nilisha kuomba mara kadhaa uachane na hii biashara ya madawa ya kulevya, lakini hukutaka kunisikiliza mimi kama mke wako. Chukulia mfano mdogo tu, vijana huko mtaani wanavyokuwa wanaharibika kwa sababu ya hii biashara yako. Ipo siku na mtoto wetu ataharibika kwa sababu ya hii biashara yako. Mume wangu, nisamehe sana, lakini nataka ujifunze. Hii biashara si nzuri.
Baba. Oh, wait. Mimi nitakuwa nakuletea chakula na nakuja kukuona baba yangu, lakini kumbuka huko jela utakuwa ukaze mikazo.
Mume wangu, nakupenda sana na sitoacha kukupenda maisha yangu yote.
Maumivu juu ya maumivu, chozi juu ya machozi.